Niambie watu wa Jacaranda, wale ambao si wa youth, ya kwamba hiyo yenye ilikuwa inagawa ilikuwa ni mayouth, yenu ni ya next week ya wazee. Na sisi kama wazee, Ruto ametuambia hata tuamusa saa 10 asubuhi, kwa sababu maisha yetu lazima Ruto angalie. Sisi anatuita saa.
Inakuwa one term. Hao watu wenye waliingia kwa serikali na mlango ya nyuma. So nataka kuambia Ken hivi. Ken ameingia kwa hii serikali lakini anataka kufrustrate watu wengine. Bwana Ken, bwana wacha nimalizie. Wacha nimalizie. Wewe nipe time yangu. Nasiwaambia nipe. So mimi nataka kuambia Ken hivi.
Hakuna.
Tulia. Tulia nimalize Ken. Mimi nataka kusema hivi Bwana Spika, nikienda kukaa chini
Ya kurespond
ya kurespond. Wewe Dennis nyamaza bwana. Nakupeanga heshima ukiongea hapa. So Bwana Spika, nikimalizia nikikaa chini, nataka kuambia Ken kitu moja. Ile njaa ako nayo asifikirie watu wote wako na njaa kama yeye.
kabisa kabisa.
So Ken, kama unataka kula hii serikali ya William Ruto, kula ukijua 2027 wewe na William Ruto mnaenda nyumbani.
Nywele Sauce. Na Nywele Sauce ameuliza kitu kingine akianza ya kwamba aliona watu wa bunge fulani wakienda wao yani kibinafsi. Nataka niambie Ken Nywele Sauce, tulikuwa na group ambayo najua yani, inajiita Jitolee Voluntary Service Association ambayo imekuwa registered ni CBO. So ukituambia hapa tulienda kama sisi kibinafsi kwa sababu tunajidai sisi wenyewe. Ndugu yangu, hapa Kenya ama hii bunge letu, tujaribu kuondoa masuala ya ujinga na hooliganism na tuache ukiritimba, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hata nikuwe na 40, hiyo ni miaka yangu sasa. Sijui Kendi alilala na mamangu akanizaa, hapo ndio sijui, sielewi kabisa, hiyo sielewi. So.